Nafahamu kuna watu ambao wameshindwa kabisa kumwelewa Kajala na wengine wameweza kumtoa kabisa kwenye lile kundi la watu ambao wanafaa kuigwa ama kuwa mfano wa kuigwa kwa vizazi vya sasa na hata vizazi vya baadaye. Yaani kwenye lile kundi la role model ama kwenye lile kundi la kioo cha jamii, kwamba mtu akiwa kioo cha jamii means ukitazama ama ukiona kwake basi ukivibeba hivyo, na maana unakuwa yani kuna vitu ambavyo ukivitazama kwake unakuwa una gain, ni sawa tu na role model na kadhalika. Sasa yani wamemtoa kabisa kwenye hilo kundi kutokana na kitu ambacho amekifanya. Wengi wamekitafsiri kwamba ni cha ajabu mno na hakika hakuna anayeweza kukifanya kwa sababu kila mmoja anakinyoshea kidole. Licha ya kwamba wengi wamependa namna ambavyo lile tukio lilivyofanyika, na ndio maana wengi wao mpaka sasa hivi wamejikuta wakiwa upande wa Kajala, lakini naamini kuna wengine mpaka leo hii wanasema hapana, hapana, japo mmechangamsha mitandao kwa hizo shamra shamra za pete, lakini tukikumbuka namna ambavyo kosa lilivyokuwa kubwa, namna ambavyo kosa, wengine wanasemaga kuna dhambi ndogo na kuna dhambi kubwa. Kwa eti wanasema hapo Harmonize alifanya kosa kubwa sana, unajua, ama dhambi kubwa sana aliyofanya, kwa hakupaswa pengine kusamehewa na mambo mengine kama hayo. Lakini nyuma hilo watu wanasahau kabisa kwamba kwa upande mwingine kuna vitu vya kujifunza kutoka kwa Kajala. Wanawake kuna vitu vya kuviga, ama wasichana kuna vitu ambavyo ukimtazama Kajala kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kuvichukua kutoka kwake. Nafahamu hata kwa role model si kila kitu ambacho unatakiwa ukichukue kutoka kwa role model wako. Ni sawa unamtazama, kuna vingi unavigeni kutoka kwake, lakini pia naye ana madhaifu yake. Kwa chukua vizuri, lakini vibaya vyake umwachie. Sasa wewe hangaika kuiga kila kitu kutoka kwa mwenzio, ndo utajua hujui. Kwa nini nasema hivi? Wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani, yes, wamekuwa wakitamani maisha ya ndoa, wamekuwa wakitamani pengine ifike siku kama hiyo tu ya pete, yani kabisa kabisa kwamba mimi nivishwe pete tu jamani, hata kama nisipoolewa lakini kidoleni kwangu kidogo niwe na historia ya pete. Wapo wanawake ambao wanatamani ifike tena kutokana na historia ambazo wanakutana nazo katika mahusiano yao. Unajua swala la kupata mchumba na akuchumbie kabisa ni swala ambalo ukifikia hatua hiyo ni kubwa, ni kubwa mno. Kuna wengine wanakesha na kuomba kuifikia hiyo siku. Kuna wengine wanatamani hata kama nilivyokuambia kuvishwa pete tu hata wasiolewe na huyo mtu, lakini wanatamani tu ile papo kidole changu kiweze kuvaa pete ya mwanamume. Sasa yeye kumkubali Harmonize watu wamelichukulia ni jambo la ajabu sana, huku wengine wakimshauri Zari wakimwambia kwamba achana na madhaifu yote, lakini hembu mtazame mwenzako, ametafuta mtu wa kutulia naye. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Kajala si kwamba amempenda Harmonize kihivyo, ila tu ameona hapa ndipo pa kutulia kwa sababu ni mwanaume ambaye pengine ana malengo na mimi. Ukizingatia mimi sasa hivi nina miaka mingapi? Hivi Kajala ana miaka mingapi jamani? Ni miaka mingi ambayo yuko nayo, pengine 40 huko, unajua. Kwa hiyo kwa umri wake pia wengine wanasema alikuwa anawaza kwamba hii naweza nikafika mzee lakini hata ndoa sijaiona, japokuwa alishawahi kuolewa na kuachika, pengine hata pete sijavishwa na pengine haikuwa ndani. Yani unajua kila mmoja anaishigi kwa plani zake kwamba mimi natamani niolewe tena hata kama niliachika, lakini kwenye ndoa niingie. Na ndio maana Kajala akaweza kurudi kwa Harmonize kwa sababu kuna malengo hapo ya kufunga ndoa na yeye. Yes, lakini vile vile unafahamu pesa zipo na kadhalika. Sasa watu wanamwambia Zari, ni kwa nini usiviige? Yaani kile ambacho unakiona wewe kizuri kutoka kwa Kajala, kwa nini usikichukue? Na sio Zari tu, bali wanawake wengi sana ambao hawajafikia hiyo stage na wamekuwa pengine wakianza mahusiano na kufikishia njiani kutokana na vikosa kosa vidogo sana, wanashindwa kuendelea mbele. Pengine huyo ambaye umeachana naye ndiye Musa wako. Pengine huyo ambaye umeachana naye ni mtu ambaye alitakiwa akuvushe ama aweze kukuoa, lakini kikosa kidogo tu na kivalia bango na kivalia njuga, wewe utagombana hadi na mashemeji na mawifi mama mkwe, japokuwa hujatambulishwa. Matokeo yake unaharibu kabisa amani katika familia. Matokeo yake watu wanakuja kabisa, ndugu wanakuja kabisa wanakukataa kwa midomo midomo, ama kutokuwa na roho ya kuvumilia kubeba mambo, ama roho ya kusamehe. Mara nyingi wanawake wengi sana tunakuwa tunashindwa kufikia pale ambapo tunapaswa kufikia, especially kwenye mahusiano. Na sema hivi kwa sababu ili kuondoa ile dhana ya tofauti ambayo watu wanamuhisi Kajala kama amefanya hivyo kiujinga ama kwa ajili ya pesa. Ni Kajala unajua ameamua kuyaishi maisha ya tofauti kidogo. Yaani ameamua kwenda tofauti tofauti. Si kila kitu nifanye ambacho kinaendana na wewe.
Yes, yani si kila kitu ni niige, unajua. Ameamua kwenda kinyume kabisa kwamba katika vile vitu ambavyo watu hawaviishi. Hivi kweli mtu kudate, yani mpenzi wangu mimi, mwanaume wangu mimi, kwenda tena kumtaka binti yangu ni kosa ambalo kwa kweli wengi hawawezi hapo kupaingia ama kukusamea wala kuelewa, lakini ni vitu ambavyo pia tunakutana navyo, japo ni kwa uchache, lakini mikasa ama visa kama hivyo tunakutana nazo, story kadha wa kadha kwa mitandaoni kwamba baba amembaka binti yake na binti ni wa kumzaa kabisa. Can you imagine? Unashangaa nini kwa huyu Harmonize? Ni mtoto wa kambo kabisa yule, kumtamani ni vitu vya kawaida of course. Wanaume ama yani binadamu tumeumbiwa hivyo, tamaa hizo ni namna tu ya mwenyewe kuweza kujiweka na yani vizuri ama kuepukana nazo, lakini uzuri ni kwamba aliweza kukiri kosa, unajua, na Kajala akaona kabisa mimi nikimwacha ama nikiachana na Harmonize pengine ndiye niliyepangiwa naye, na pengine huu ni mtihani tu ambao nilipangiwa nao kukutana nao kwenye mahusiano yangu. Sasa nikivunga hapa sitoweza kuolewa na sitoweza kumpata mwanaume mwingine kama Harmonize, pengine ndiye niliyepangiwa. Unafahamu Kajala ni mtu wa sala sana. Yes, ni mtu wa sala, kwa pengine hajakurupuka tu, na sio pengine hajakurupuka. Yes, kwa sababu tumemwona ni mtu ambaye lile chozi lake ambalo alikuwa akilitoa pale siku ile, hakika unaona kabisa ni upendo wa dhati uliokuweko kwake yeye. Mengi yalitokea, vingi vilitokea, lakini alizungumza na Mungu wake kwa muda na akampa furaha, akampa amani, akamwambia mwanangu, fanya kile ambacho moyo wako unapenda, na ndicho alichokifanya. Sasa watu wanamwambia Zari, ni kitu gani ambacho unakishindwa wewe kutafuta mwanaume mmoja wa kutulia naye? Maana umekuwa ukizunguka na vijana tangu achana na Diamond Platnumz, kuna wanaume kama 6 ama 5 tayari hapo, wanaume tofauti tofauti, wa rika tofauti tofauti, mpaka watoto wanachanganyikiwa, tayari umeshapita nao hapo. Kwa nini usiige? At least ukampata tu yule mmoja tu wa kutulia naye, yani yule mmoja tu wa kutulia naye, kwa sababu Zari tunafahamu kwamba ana ndoa moja ile ambaye mume wake alishafariki, na vile vile si kwamba alifariki wakiwa ndani ya ndoa, hapana, alisha divorce, yani kwa maana kwamba alishapewa taraka. Yes, kwake hiyo kuolewa ni nanilia, yani yes, yani kuolewa kwake ni inaruhusiwa kabisa. Kwa sababu kwa Diamond Platnumz hakuweza hata kuveshwa pete ya uchumba, hakuweza. Kwa hao wanaume wote hatujaona hata wakifikia katika hizi stage. Sasa watu wanamwambia ni sawa, unaweza ukawa kama Kajala kwa kufunga masikio yako kutokusikiliza na nani. Kwa hapo Zari nampongeza. Amekuwa ni mtu ambaye hasikilizi ya watu. Yaani kwamba watu wakimwambia kwamba yewe mwanaume mbona kama binti mtoto wako tu umri wake, huyo mwanaume mbona 1 2 3, hasikilizi. Yaani unamwambia iko mwenzio, kesho anaingia kwenye mahusiano na mwanaume wa aina ile ile. Kwa hilo nampongeza. Sasa kwa nini asichukue mwanaume mmoja tu? Yes, kwa nini asitulie na mwanaume mmoja tu kama Zari licha, I mean kama Kajala, licha kwamba Kajala anatafsiriwa vibaya, kuna watu ambao hawamuelewi, lakini kipo kitu cha kujifunza hapo. Yaani kuna namna fulani ambayo wanawake tunatakiwa tutulie na watu wetu na tuwe wavumilivu katika kila jambo, kwa sababu kuachana na Zari na wanaume wake wengine means anakuwa na hesabu makosa. Ikitokea tu kikosa kidogo, pengine hajaelewa elewa na vile ana pesa, basi huyo pyup anaondoka, anakuja mwanaume mwingine. Ikitokea tu amemzingua hivyo, yani Zari amekuwa ni mtu ambaye hawezi kuyavumilia makosa, hawezi kuvumilia vitu ambavyo pengine vinatokea kwenye mahusiano yake, na ndio maana amekuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha kila siku. Kajala yeye amekuwa ni mtu mwenye kifua, amekuwa akiomba zaidi, amekuwa na moyo wa kuachilia, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana furaha yake binafsi iweze kuwepo kuliko kitu kingine chochote, na ndio maana amechumbiana na Harmonize wake ambaye wamepishana miaka mingapi hapo? Harmonize ana miaka 29. Yes, amezaliwa 90 na ngapi na tatu, kitu kama hiko. Lakini Kajala ni mtu wa 70 na huko pengine 80. 80 huko miaka 40 pengine anaweza akafika, kwa sababu ana binti yake yule Kajala, I mean Paula, ambaye kwa sasa ana miaka 19 anaelekea 20. Na tunaambiwa kwamba Kajala alijifungua, alimzaa Paula akiwa na miaka hiyo 19 ama 20. Kwa unaweza ukapiga mahesabu hapo kwa kukuta umri wa Kajala wake, umri yani is just a number. Kwa hata kwake I mean Zari na kwake pia amekuwa na hiyo kitu kwamba umri is just a number, kikubwa yeye ni mapenzi tu ya kweli. Sasa kama anakijua hiko, basi amtafute tu mwanaume wake, hata kama atalingana na mtoto wake na age na mtoto wake wa kwanza, lakini kikubwa wao wanapendana na atulie tu. Yani kitu ambacho watu wakitaki ni ile namna fulani ya kuzunguka zunguka, kwa sababu Kajala kwa muda wote huo ni sawa, pengine aliingia kwenye mahusiano, tunajua hapo kati yule ambaye alikuwa anaitwa sponsor, lakini hakuweka wazi.
Na sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye hivyo na mahusiano ya Kajala kuyafahamu ni mbinde. Tuliyafahamu tu yake na Harmonize, lakini sio kwa kipindi cha kati alivyoachana na baba Paula, sio kwamba hakuingia kwenye mahusiano. Hapo kati alikuwa na mahusiano, lakini ushawahi kuyajua wewe? Amekuwa ni mtu hivyo. Kwa ni vitu ambavyo wengi wanapaswa kuviiga kutoka kwake, utulivu wake. Ni mtu ambaye skendo za ajabu ajabu yani huwa zinampita pita, labda tu alivyokuwa na mahusiano na Harmonize, lakini hakuna cha ajabu kwamba yani kwamba hivi amekutwa huko amefanya nini, yani yupo hivyo. Na hata Zari pia watu wanamwambia kwa umri wake, kwa sababu wanashabiana tu na huyu Kajala. Zari ni wa 80, mwaka huu na miaka 41, kitu kama hiyo. Septemba 23 anatimiza miaka 41. Ya nini sasa asiwe kama Kajala, amtafute mwanaume yule ambaye atatulia naye? Kama kuingia kwenye ndoa katika umri huo aweze kuingia basi, na mambo mengine kama hayo yaendelee kufuata. Hebu achilia komenti yako hapo, nawe umeliona hili ambalo na mimi nimeliona, na ndio maana nikasema usimnyoshie tu mtu kidole. Hebu chukua yale mazuri yake, mabaya yachukue, japokuwa baya kwa Kajala ndio hilo ambalo naona ni kitu cha ajabu sana kumsamehe mtu ambaye amefanya kosa kama lile, while lile ndo jambo ambalo hata vizazi pia vyetu vinapaswa kuigwa kwamba hakuna kosa lisilosameheka. Kikubwa angalia moyo wako, kikubwa angalia amani yako. Unaweza ukasamehe lakini usirudi. Je, roho yako inakushtaki hivyo? Inakushtaki vipi? Inakutuma vipi? Sababu unaweza umsamehe afu usirudi ukaendelea tena kuumia. Kumbe amani inataka mrudiane, mtengeneze pale ambapo mlipa, yani mnatengeneza sawa, lakini mnaendeleza kwa pale ambapo mlikuwa mmepaishia. Na ndicho ambacho amekifanya Kajala. Na wewe pia unatakiwa zaidi kusikiliza moyo wako unataka nini kuliko watu wanazungumza nini. Nawe unamshauri vipi Zari kutokana na hiki ambacho kimeonekana kwa Kajala? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.